Is Erasmi TV. Please do not forget to subscribe, share, like, and also comment. Do not forget to click the bell icon so you can be the first to receive updates in various events.
Ebana, mtazamaji wa Erasmi TV, karibu tena katika kipindi cha Ulimwengu wa Soka, ambapo hii leo kama ilivyo ada tunaenda kuangazia mambo yaliyotikisa katika ulimwengu wa soka. Kama kawaida, mimi ni Mido Kisheti Elsante Kelvin, nipo na mwenzangu golikipa mtukufu
Ya, hujakosea kabisa, Manga Sozi.
Manga Sozi, mzee wa soka, mzee wa kama ulivyokuwa usiniumizie
Ndio, ndio. Ah, ni hatari.
kama kawaida. Bana, leo kama ilivyokuwa ada bana, katika jioni hapo katika majira ya saa 10 ilikuwa ni mashati baridi
Ya, wanakwambia leo ilikuwa ni mwendo wa mashati day, siku ya kumwenzi aliyekuwa rais wa Zanzibar hayati Karume.
bana, lakini kama ilivyo kawaida bana, saizi yenyewe baridi ni kali sana, na sisi ni
Ya, wewe umechapa zako koti day? Ah, mimi niko na masweta day.
masweta day tutabadilishana, au sio?
Si ndio? Ya, of course.
Bana, kama ilivyo kawaida bana, katika mzunguko wa NBC katika mechi ya ligi kuu leo bana, katika game ya ilikuwa ni ya Yanga kati ya Coast, ambapo wana madafu bana wameendelea kupasuka
Na siku zote bwana, katika hizi mechi mbili wanapokutana ni mechi ambayo hivi karibuni imekuwa ni mechi ngumu kidogo.
karibuni, lakini sio zamani.
Ya, hivi karibuni, maana hata tukiangalia historia ya Yanga kukutana na huyu Coast kwa hivi karibuni, Yanga ameshinda mara 8, Coast tu ameishia kushinda mara 1.
Bana, leo bana, kwa hiyo matisheti mashati mashati yamepepea vilivyo, lakini ni goli la kawaida sana ambalo tumeliona kutoka kwa Pacome, sio goli lile la kiufundi kivile tuseme kwamba tuwape bana kwamba wamefunga goli la kiufundi, hamna.
Mashati.
Ni cross moja tu kutoka kwa Max Nzengeli, ambapo
Ya, lakini pia lazima tumpe credit mfungaji.
credit gani sasa
Credit pale lazima mfungaji apewe, kwa sababu ukiangalia Pacome anavyoenda kujitwisha kile kichwa, maana yake alitoka nyuma ya mabeki wawili, maana yake alitoka nyuma ya mabeki wa Coastal, maana yake ilionekana pale Coastal walishindwa kujua kama nyuma kuna mchezaji wa Yanga, wenyewe wakafocus na wale wachezaji ambao walikuwa ndani ya box.
kwa hapo tunamsifia Pacome au tuseme mabeki walishindwa kujua?
Lazima hapa tumsifie, maana yake bila kumsifia mfungaji, maana yake ingewezekana ile goli isingetokea.
Bana, lakini kiwango bora sana kimeonyeshwa na golikipa wa Coastal Union kwa sababu ameweza kuondoa katika kipindi cha kwanza kile pale tumeona mashuti 6 on target, lakini pia ni goli moja tu ambalo ameweza kufungwa hii siku ya leo.
Ya, moja tu ya. Ya, lazima tumpe pongezi golikipa wa Coastal, amejitahidi, ajitahidi kunusuru mauzauza ambayo ingekuwa sio ubora wake basi leo tungezungumzia matokeo mengine ambayo yanaweza kuwa sio ya kimpira wa miguu.
Basi kumbe yule kipa ni hatari, anataka mpaka mauzauza.
Si ndio maana?
Bana, tukiona labda msimamo wa ligi bana unaendaje? Maana inaonekana kule
Ya, msimamo wa ligi bwana, katika nafasi Yanga wanazidi kujikita kileleni wakiwa sasa wamefikisha pointi zao 64 wakiwa nyuma. 64.
64
Ya, akiwa anaongoza pale, lakini anayemfuatia na pointi 57 ambao mpaka sasa kuna gap ya alama 7 kati ya anayeongoza na anayenanilia, ingawa japo Simba yeye ana michezo miwili mkononi.
ambapo ana pointi 57 hivi sasa, mshindi wa pili, mshindani wa pili, sio mshindi wa pili, maana yake bado ligi inaendelea.
Ya, mshindi wa pili. Vita bado ni mbichi, lakini tukiangalia ukiachana na hii top 4 na kuna vita sasa ya nafasi ya tatu imeamka upya sasa.
Bana, makombe mawili sasa hivi.
Ya ligi yetu huwa inagawanyika katika makundi, yani ikifika huo mzunguko wa pili sasa kuna vita ile ya nafasi ya tatu, Azam na Singida sasa wanapishana alama moja tu.
Azam na Singida. Sawa, Azam na Singida alama moja, lakini vipi kuna unajua kwa tuseme kwa sasa hivi basi kuna makombe matatu. Mshindani yule anashindania kushuka vipi?
Ken Gold hali niseme tu kama ni jahazi basi nahodha ameshindwa kuliendesha bwana, linaenda alijoje bwana. Hapo jana wenyewe wamepoteza, wamechapika, wanasikitisha, wanabaki na alama zao 16. Mimi nahisi bwana wakajipange labda msimu ujao.
Asema usimkatie tamaa, kwa sababu usimkatie tamaa usiyemjua bana. Anaweza akashinda bado takriban michezo
Mechi 7 ni bado mechi 7 mpaka sasa. Na ameshacheza mechi 25. Na ligi yetu unabidi ucheze mechi 32. 30, maana yake hapo bado mechi 5.
bana, bado mechi 5 ligi iishe, ambapo
Mechi 5 hapa na pointi 16
Bana, pointi 5 maana yake ni sawa na mechi na point na ni mechi 5 ni sawa na pointi 15 ambapo ukijumlisha na pointi zake 16 ni pointi 31.
na 5 16 anakuwa na 31.
Bana, usimkatie tamaa na jambo la kufanya kitu, ana uwezo wa kufanya kitu. Au sio bana?
Tuone, ya tuone.
Bana, head to head kati ya Yanga na Coast inasema kwamba Yanga amemnywa supu mara nyingi sana Coast.
Ya Costa amechapika sana, amechapika. Manake katika mechi walizokutana Yanga nipo kama hivyo kwa Yanga ameshashinda mara 8, wakienda sare 0. Costa amebahatika kupata tu ushindi wa mechi moja tu, na ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo walipata ushindi wa goli 2-1.
Bana, toka mwaka 2022 mpaka sasa hivi Coast ameshindwa kutikisa nyavu za Yanga katika ligi kuu ya NBC, ambapo hili limezidi kuwa ni kama swala gumu.
Ya kabisa, ndio
Ina maana tunashindwa kuelewa, ina maana ni kwamba nashindwa kuelewa ni vipi ubora wa golikipa wa Yanga toka 2022 ama ni finishing ya Coast kwa Yanga imekuwa mbovu.
mimi nahisi tu labda hapo inakuwa ni nanilia ni mbinu za makocha wote wawili, approach ambazo wanaingia nazo walimu katika huo mchezo husika ndizo ambazo zinaenda kuamua matokeo ya hiyo mechi husika.
Haya bana, sawa, lakini katika siku ya kesho basi kuna michezo ya UEFA Champions League
Ya UEFA inarejea.
ambapo inakutanisha kati ya Arsenal na Madrid, lakini pia mechi
Mechi kali hiyo, mechi kali sana hiyo, maanake hapo kuna moja anakwambia yeye ni ana bahati na UEFA, lakini kuna mwingine bwana hapo anatamani siku moja atashinda hiyo UEFA.
bana, natamani siku moja hata ashinde UEFA. Lakini pia kuna mechi kati ya Bayern na Inter Milan kutokea pale
Ya Bayern na Inter Miami, maanake ni mechi ambazo wanakutana wote hawa wawili, ambao atashinda basi watakutana maanake. Lakini tukiangalia historia, Inter na wakati mgumu sana kila akikutana na Bayern.
bana, head to head inambeba sana Bayern kwa sababu takriban mechi nyingi sana Inter amepoteza mbele ya Bayern. Ni takriban mechi mbili tu ambazo Inter ameweza kushinda mbele ya Bayern, mbele ya hawa Wajerumani. Unajua bana, Wajerumani roho ngumu sana,
Yeah. Unajua jamani, wana ile spirit fulani hivi, ni wao wanakwambia hivi, ukija kwenye mfumo hawakufungi basi watakugaragaza hiyo siku.
badala ya kukufunga wanakugaragaza,
Ya, yani ndo spirit ambayo wanao Wajerumani.
kichapo cha hali ya juu, kwa sababu ukiangalia hivi sasa bana, katika finishing ya Bayern inaonekana kuwa imara zaidi, kwa sababu pale unampata kuna huyu Mwingereza anamuita Kane. Bana, yule pale afungi, yule anatupia.
Na Kane ni mchezaji ambaye pengine moyoni mwake naye anatamani kuona anakuwa ni moja ya mchezaji ambaye atabahatika labda kushinda hili kombe, manake ukiangalia katika maisha ya soka yote ya Kane hajaibeba kombe lolote unalolijua wewe.
Ina maana ni uchu wa design gani ambao anao, au sio bana?
Ya, ni ana uchu, lakini pia bani siku ya kesho wanatarajia kumkosa bwana, wana majeruhi ya namba 10 wao Musiala, inaweza kawa ni pengo lolote
Bana, kwa Bayern ukiongelea swala la Musiala kwa kiasi fulani inaweza ikawa ni inaweza isiwe bana ni kama ni pengo, kwa sababu saa nyingine tunaona Müller anaweza akastiki pale namba 10 na bado akakichafua fresh, kwa sababu mara nyingi sana tumeona Müller bana miaka 20 na ngapi bana pale Bayern.
kikongwe. Ya, ni mkongwe bwana. Ila mimi nikisema nifanye utabiri wangu bwana, kesho siku ya kesho katika hizi mechi zote mbili ya Arsenal na pamoja na Bayern, pamoja basi Arsenal na Madrid, hapo Bayern na Inter. Hapa kwa Arsenal na Madrid, bila kupepesa macho bwana, hii mechi mimi nampa Madrid kushinda.
Bana, lakini head to head inatubeba kwamba katika game ya mwisho bana Arsenal na Madrid walidraw 2-2.
Ya Madrid akashinda kwa mapenati 3-2.
Nashindwa kuelewa bana, unampaje Madrid?
Japo ukiangalia trend ya Madrid katika ligi kuu sio nzuri ya, lakini mimi naaminigi tu kwamba timu ambayo imejipanga na UEFA ni hiyo hiyo itashinda, ila kwa mechi ya kesho mimi naomba Madrid kushinda.
Bana, usije ukawaangusha bana watu wa Kanchubai kwa sababu hiyo game ya kesho ni game ngumu, kwa sababu ukiangalia hata Arsenal naye kama ni kuchapa tena, unajua Arsenal bana, huwa Arsenal afungi, Arsenal anatandika, kwa sababu ukiangalia ile game ya mwisho wakati anacheza na PSV bana, akiwa ugenini Alishinda bao 7 na
Yeah. Manake ile ni game na hata approach ya saizi itakuwa ni tofauti na ile game ambayo alicheza. Manake sitegemei kama Arsenal ataingia na approach ambayo alicheza na, yaani mbinu alizo aliamua kutumia kucheza na PSV akaja kuzitumia hizo kucheza na Real, obviously zitabadilika tu.
bana, kwa hiyo Real anaweza asichapike.
Nategemea mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo utakuwa ni mgumu lakini Madrid atashinda.
Bana, game hii inapigwa majira ya kesho hapo saa 4 kamili pale England.
Yeah. Muda mzuri kabisa.
Muda mzuri ambapo wengi wanakuwa wametulia, wengi wanaenda kucheki game, lakini pia mashabiki wa upande fulani lazima waumie kwa sababu game kama hizi hapa lazima zinakuwa na matokeo.
Yeah. Huku hakuna point. Huku bwana ni ushinde nyumbani ukapambane na ugenini, basi ukishinda hizo mechi mbili, ukishinda hata kujipapatua, basi unarudi zako nyumbani unajipanga na msimu ujao.
Bana, kwa kesho wale wanasemaga wanangu wa Arsenal, wanangu wa Madrid, kesho roho juu.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hiyo kesho basi barani Afrika kutakuwa na
Afrika. Yeah, CAF inarejea, lakini mzunguko wa pili watu wanarudiana katika hatua ya robo fainali ambapo Al Hilal Omdurman atamkaribisha Al Ahly.
bana, lakini pia katika hii mechi ambapo Al Ahly aliweza kushinda pale Cairo kwa jumla ya goli 1-0, ambapo Al Hilal ana kibarua kizito kwa sababu kumzuia Al Ahly wakati anataka kombe bana ni swala gumu.
Moja. Ya wanakwambia kwa Afrika ukitaka umweze Al Ahly basi mzuie kwanza huku makundi. Ya, ukishindwa kumzuia makundi Al Ahly manake utapata wakati mgumu sana kumzuia akishafika robo fainali. Na ukiangalia hata mwendelezo ambao Al Hilal na Al Ahly wakikutana, Al Hilal anaonekana bado ana kibarua kigumu sana kupata matokeo mbele ya Al Ahly.
Bana, Al Hilal game nyingi sana anaonekana amechapika, lakini game ambazo Al Hilal akiwa nyumbani hamna, ni game moja tu ameweza kushinda, tena alishinda kwa ushindi wa bao 1-0 ambapo ilikuwa ni Februari 18 mwaka 2023, ambapo kipindi 2023 bana ndo aliweza kumchapa Al Ahly bao 1.
Ya, ndio.
Ina maana katika siku ya kesho basi mambo yanaweza kuwa magumu.
Inaweza, yeah, anaweza akatengeneza labda akatengeneza historia yake nyingine labda kushinda. Lakini pia kuna mchezo kati ya Esperance de Tunis pamoja na Mamelodi Sundowns, watoto wa Masandawana kusini kabisa huko, ambapo bwana katika nimekuja kufuatilia kumbe historia Mamelodi naye ndio mechi yake ya kwanza bwana kufunga Esperance.
Edit inasema kwamba Mamelodi ndo game yake ya kwanza hiyo akiwa nyumbani au game zote nyumbani na ugenini?
Yaani game walizokutana zote bwana Mamelodi bwana ndo kashinda ile ndio mechi yake ya kwanza juzi bwana.
Bana, pia hii game inaenda inakuwa ngumu kwa sababu ukiangalia katika wameweza kukutana pia mwaka jana, ambapo mwaka jana Mamelodi ndo waliweza kutoka katika hatua ya robo finali, ambapo wenzangu wale wa Masandawana kina Khuliso Mudau Kipara walishindwa kufuzu
Na Mokwena.
kila Mokwena, ambapo kama nikikumbuka vizuri Mamelodi alitoka kucheza na Yanga, ambapo ilikuwa ni hatua ya ilikuwa hatua ya robo finali,
Yes. Ya robo finali, hatua nusu finali ndo akakutana na Esperance na wakatolewa.
ambapo bana hii
Pale kulikuwa ni mazongo mazongo mengi, sijui dhuluma nini, watu wakiamini bwana hata Mamelodi akitoka basi anatoka kwa sababu alifanyia dhuluma sehemu fulani.
bana mwaka huu tutarajie bana vipi wewe kwenye game prediction unampa nani bana, kwa sababu hii game
Unajua game za Afrika zitabiriki. Ita naambiaga yote atashinda nyumbani. Ila mtu ambaye na kwa mechi kati ya Mamelodi na Esperance, mimi bwana naona kama tufanye tumpe favorite wa nyumbani. Mimi nitampa favorite ambaye atakuwepo nyumbani bwana siku ya kesho.
bana hii mechi sio tufanye, sema ufanye, tufanye nadhani
Kwa sababu nikiangalia kweli, nikiangalia ile trend, mimi nampa favorite nyumbani Esperance.
kiuhalisia Unampa experience bana. Hii game mimi siwezi nikafanya na wewe hii game, labda wewe useme tu ufanye mwenyewe, kwa sababu hii game bana kwa wale wenzetu wa Kanjubai bana wanaweza kusema ulimdanganya sijui nini, ila bana hii game
Wewe hii game ya kesho mpe double chance kwa nyumbani ambao nataka kunanilia
kwa sababu ukiangalia kati ya Mamelodi na Experience mpira kidogo mipira yao kama inakuwa mgumu, kwa sababu ukiangalia Experience ni mzee wa kukaa nyuma, alafu Mamelodi ni mzee wa pasi nyingi, kwa sababu siku ya kesho unaweza ukashangaa Mamelodi akapiga labda pasi elfu ngapi akamiliki mpira labda 80%, lakini bado mpaka dakika 80 labda usikute hana hata shoot on target, lakini Experience akawa labda ana shoot 4, ambapo limekuwa jambo la kawaida sana kwa Mamelodi.
pasi nyingi 3,000 on target moja. Jambo la kawaida kwa maana ni mfumo wa uchezaji wao. Lakini pia bwana, tukiachana tu na Mamelodi bwana, kuna timu mimi naona kama ishaaga mapema.
Bwana,
Huyu bwana mimi naona kama ashaaga mapema sana.
bwana, unamzungumzia bana, unajua kwenye mpira kuna mambo mengi, kwa sababu unaweza ukasema ameshaaga, lakini unaweza ukashangaa ghafla kichapo cha bao 7-0 imekuwa jambo la kawaida sana.
Ila sio kwa ile piramidi bwana. Kwa ile piramidi hapana.
Kwa sababu bana, game iliyopita kati ya Pyramid na FC Rabat ni kwamba ile game iliweza kutoka kwa mabao 4-1, ambapo Fiston Kalala Mayele aliweza kutupia magoli mawili dakika za mapema kabisa na kuwatoa mchezoni hawa Experience na FC Rabat.
Pamoja.
Hapo turudie bana, hii game magoli mawili aliweza kufunga dakika za mapema kabisa Fiston Kalala Mayele, ikiwa ni dakika ya pili na dakika ya 12, ambapo ikiwa ni takriban almost dakika 10 tu alitumia Fiston Kalala Mayele kutupia magoli hayo mawili. Lakini pia Adil aliweza naye kufunga magoli mawili ambayo ikiwa ni dakika ya 39 na dakika ya 63, 63 kama 67 aliweza kutupia magoli jumla yakawa magoli 4. Lakini imekuwa ni kawaida ya Waarabu bana, kila mtu anachezea kwake, kwa sababu
Unajua Waarabu kwa Waarabu wakikutana mimi naisigi bwana, ukichapika wewe umechapika kweli.
bana anaweza akashinda hata na akishinda, unajua akishinda 4-0 Rabat anapita bana.
Wale
Sakatisha watu tamaa.
Akishinda 4-0, maana hapa Rabat anahitaji ushindi wa goli 4.
Na ushindi wa goli 4 sio mengi kwa Afrika, kwa sababu
Goli 4 ili iwe aggregate ya 5 5-4. Maana yake akitoka 4-4 bado atatoka sababu alifungwa akiwa nyumbani.
bana, kama kawaida yangu, kwa sababu mimi mwenyewe ni kiungo mbishi, siku ya kesho bana mimi pia naweza nikamuona Rabat akijipapatua bana kwa Pyramid.
Mimi siungi mkono sana hiyo hoja. Mimi bwana naona bwana Rabat kaaga, ajipange tu msimu ujao. Na nimefuatilia sana mashindano ya CAF sasa hizi. Kuna timu ambazo ni tishio naona katika hizi hatua za robo finali kuelekea hizi nusu finali, na naziona zikifanya vizuri sana. Na hapa nikizungumzia wale maalamia kule South Africa, Orlando Pirates wamekuwa ni moja ya klabu bora sana inayovutia sasa hivi hata kuitazama katika hii michuano ya CAF.
Bana, ukiangalia Orlando ni kama achezi. Orlando ni kama anafyatuka, kwa sababu ukiangalia Orlando yeye ni kwamba chap chap yupo golini, chap chap yupo golini.
Niliona ile mechi wanacheza na ile mechi wanamfunga Usma.
Yeah.
Yeah. Waarabu wanakwambia hatujaiona timu yenye uchawi kama Orlando. Na ile ni tukio ambao Orlando aliamua kwenda kukaa golini dakika 3, zaidi ya dakika 3 amekaa tu golini wakati wanaingia ile kukagua uwanja.
Bana, ukiangalia moja kwa moja unaweza ukampa Orlando asilimia kadhaa za kufika fainali, kwa sababu ukiangalia Orlando amekuwa tishio toka makundi.
Yeah.
Yaani toka makundi Orlando yeye ni kwamba agawi dozi, ni kwamba anachapa. Orlando ukikutana naye ni kichapo.
Unajua amekuja kwa kasi sana. Kidogo alipotea hapo katikati, lakini kwa sasa kidogo amekuja kwa kasi zaidi.
Kama kawaida ulikuwa nasi hapa mjengoni katika studio za Erasmi TV, na tukumbushe mtazamaji kwamba jambo muhimu zaidi ni kusubscribe na kulike na kucomment, lakini pia kama kawaida kila siku tuko hapa mjengoni kukuletea kipindi hiki.
Kujuza ni ya kukujuza yale yanayojiri viwanjani, kukupa update zote ambazo yanajiri kiwanjani. Unaweza ukatoa comment zako, nini tuongeze au nini tupunguze katika hichi kipindi chetu.
Bana, ulikuwa nami Mido Kisheti, Mido Mtukutu.
Yeah, ulikuwa nami golikipa mtukufu. Yeah, wengi wanapenda kuniita Manga Sozi.